Alhamdulillah, sallallahu wasallama ala habibihi wa mustafahu wa alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu, ma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda hunu alitujalia, tukizungumzia kuwa haja zetu zote ziko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye awezaye kututekelezea sote kile tunachokitaka. Katika hadithi al-Quds ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea na akatuelezea kwa urefu, alifikia pahala akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akupokea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum, lau itakuwa mmoja wenu, lau itakuwa leo mwanzo wenu kuumbwa yenye waja wa Mwenyezi Mungu. Hapo hutubia wa viumbe wote wale wenye akili na wale waliotumiliziwa maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake au na mitume yake, majini na insi, majini na binadamu. Lau anna awwalakum, lau kwamba wa kwanza wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa injinnakum, na jini wenu, majini wenu wote, wa insakum, na binadamu wenu wote. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wote lau watasimama katika uwanda mmoja, ala saidi wahid, sehemu moja, jangwa moja, wakasimama. Kisha akatoka Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakaniomba kila mmoja haja yake, sio wakaniomba jambo moja, bali kila mmoja haja yake. Ule atakaye elimu, ule atakaye takwa, ule atakaye mali, ule atakaye mke, ule atakaye chochote kile hiki na kile chingine. Basi lau kila mmoja atamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa kila mtu vile atakavyo, si kitu kimoja. Tumesema hichi kimoja, tumesema kimoja kimoja, lakini kwa Mwenyezi Mungu mkono wake ni tani na mkono wake ni mipana. Mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kutupa zote kile tunachokitaka. Usiende kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe na mimi elimu, ukatosheka katika elimu. Ya Rabbi nipe na mimi watoto, ukatosheka katika kupata watoto. Ya Rabbi nifungulie na mimi biashara yangu, ukatosheka katika hilo hilo jambo moja. Bali ukamwomba Mwenyezi Mungu kile unachokitaka, unachokitaraji, unachokifikiria katika akili yako. Lau anna insakum wa jinnakum awwalakum wa akhirakum waqafu ala sa'idin wahid, kisha wakaniomba mimi kila mmoja haja yake ile aitakao. Wana una matalaba mangapi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wataka upate afia, wataka upate furaha, wataka upate kupendwa na watu, wataka upate mambo tele, upate wafuasi wa kusikize, kila kitu wewe kile unachokihitaji. Hebu mtu akiapoa open check namna hiyo, Mwenyezi Mungu akwambia, bwana, mimi leo umeamua nitakupa kile utakacho. Unajua sisi binadamu tatizo letu hatumwamini Mwenyezi Mungu vile inavyotakikana. Ndio utakuta mtu akiketi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuomba tu Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nitolezee na mimi ndia, nipate na mimi kibarua na kazi nzuri niweze kulipa haya madeni yangu ambayo yamenisimamia mathalan. Ya Rabbi, nipe na mimi namna niweze kupata uwezo niweze kwenda Tuomba jambo moja moja, kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimwomba yote kwa pamoja yaweza kumshinda. Hasha, wakala, Mwenyezi Mungu hashindwi na jambo. Ni sisi ndio ambao tumeshindwa na kuyahesabu na kuyadhibiti na kuweka mbele yale ambayo yanayotushughulisha. Kila mmoja hajui hakika dakika hii si wanadamu ama ni wanadamu wote hawajui vitu vyote wanavyohitajia wakaviomba, hawajui, hakuna anayejua. Kuna vitu vingine wewe huhitajia, lakini uelewe kwamba mimi nahitaji kitu fulani, mbali vile ambavyo wajua kwamba mimi nahitajia. Leo nitakwambia nipatie mara moja hivi sasa 20 zile bora zile muhimu zaidi katika matalaba yako 20, nipatie mara moja hivi sasa, nikufanyizie mpango mimi na mpango mara hii na Lailatul Qadri nitakuwa na kuisubiri Maka. Kwa hivyo ikiwa wewe kuna haja nipe listi yako vitu 20, mimi nakuwa kwa guarantee kwamba nikienda huko nitakuregeshea. Mfano wake, mfano wa mtu ambaye ana nafasi kubwa mbele ya kiongozi, akawakwambia bwana, mimi nataka kukusaidia katika mambo yako, una haja gani? Mimi naenda kwa kiongozi fulani, naenda kwa mheshimiwa fulani, una haja gani mimi nikusaidie? Utakuta mtu atapanga listi kwa uzuri, ama atapanga ile jambo lake vizuri, ikiwa ni mtu ajua, na ikiwa ni mtu ajue, atatoa tu jambo mara moja, bwana mimi ni mgonjwa, nataka kwenda India kufanya matibabu, ila hali yule bwana anakwenda kumuomba ni mtu aweza kukupeleka India mara 10, ile unalolitaka kwake hasi chochote. Mfano, au mimi nataka kufunguliwa duka hapa la kuuza nguo, ili hali unayemwomba za kufungulia kampuni haswa na factory haswa kutengeza nguo, lakini wewe mwenyewe ukawa hujiamini na hujipanga vizuri, ukasema hiko ambacho kiko mbele yako ya akili yako. Hivi hivi ndivyo tulivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuketi tukafikiria jambo la muhimu na la msingi ambalo sisi twafaa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukahakikisha kwamba kila tunachomuomba, kila tunachohitajia kwake tutakipata. Unacho, si maduka fulani hapa tunayojua sisi maduka ya kikwetu, kila ukienda wewe mtu kumuuliza kitu fulani atakwambia sina hiko, nataka kitu fulani iko sina. Hii ni hali ya kusikitisha kando nje na maudhui yetu. Utakuta mara nyingi ukienda dukani utasikia mtu kwamba iko sina, iko sina, ilhali kuna watu wengine wana maduka kama hayo, wewe uendacho utamwona mtu kwa tayari kukutafutia na kukupatia. Hilo ni jambo ambalo kinyume sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye ni kila unachokifikiria kwake kiko mbele. Ni yeye mwenyewe tu amue kukupa au ni wewe mwenyewe uamue kumwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu aamue kukupa. Ikiwa hutaki, basi Mwenyezi Mungu hana haja na wewe. Kwa hiyo lau wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu, sio na wa mwisho wenu, yani ni mpaka wa mwisho wenu, majini wenu na wanadamu wenu, mutasimama pamoja dakika moja, mumwombe Mwenyezi Mungu kila mmoja wakati huo huo haja zako utakazo, basi Mwenyezi Mungu wakati huo huo atawapa, kama kuwashushia mvua ukafikia kila mmoja katika ile jangwa, ndivyo itakavyomshushia haja zake kila mmoja. Wewe utasikia mara simu imeingia, pesa zimeingia, mara utaona statement ya kutoka benki imeingia, mara utaona miss call ya interview imeingia, mara utaona wahakadha daktari amekutumia quotation, mara utamwona dalali amekutumia ki ploti namba iko pahala gani. Tunafahamiana? Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio zito. Mwenyezi Mungu Lolote linalofikiria litakuwa hapo hapo, dakika moja litaingia, litapatikana na litakuwa biakmali wajhi. Pengine ukiomba kwa mwanadamu atakufanyia jambo, atakuwa na malengo, atakufanyia jambo litakuwa lisikamilike, atakufanyia jambo wahakadha litakuwa lina kasoro, lakini kwa Mwenyezi Mungu utalipata fi akmali wajhi, kwa njia ambayo ni nzuri zaidi kuliko hata unavyofikiria wewe. Kwa Mwenyezi Mungu aweza. Hii ni ahadi ametupatia. Lau watu wote watasimama wamwombe Mwenyezi Mungu, watu wote mpaka leo watu wangapi? Hebu tufanye hesabu kidogo, tangu waumbwe binadamu, tangu Nabii Allah Adam mpaka leo watu wangapi? Waweza kufika watu wangapi? Ha? Hivi leo duniani kuna watu bilioni 8. Leo duniani kuna watu bilioni 8. Sasa tufanye hesabu kuanzia wakati Adam kutakuwa kuna bilioni ngapi? Ha? Na bila shaka hazihesabiki. Ha? Bila shaka hazihesabiki. Kikadiria waweza kusema pengine bilioni 50, bilioni 40 za watu kuanzia leo tangu aumbwe Adam mpaka leo. Yaani watoto wa Nabii Allah Adam ni wangapi? Hakuna jua hesabu hiyo kwa tafsiri kwa uzuri, lakini ukisema ni bilioni 50 haina shida, hai kitu cha kawaida. Bilioni 50 ni kama wananchi wa Kenya mara alfu. Wananchi, kila mwananchi mmoja wa Kenya amefuatwa na watu wangapi? Na watu alfu. Kila mwananchi mmoja wa Kenya amefuatwa na watu alfu. Ndio itakuwa ndio bilioni ngapi? Ndio bilioni 50. Sasa haya, wewe ukifuata na watu watano tu umeshamalizika wewe katika maisha yako. Kuna watu watano tu wamekufuata, wana haja na wewe, sasa ushakuwa na shida wewe. Maisha kwa magumu na watoto na mke na nini, sijui itakuwaje. Na hali pengine ukihesabu watu watano tu, lakini hasha watu alfu kwa mtu mmoja. Tunafahamiana. Na hivi leo tumesema kuna watu bilioni 8 dunia nzima, ni kuna watu bilioni 8. Bila shaka ni hesabu ambayo ni kubwa sana. Na bilioni 8 watu wafana njaa, bilioni 8 watu wauana haswa kusudi ili watu wapungue. Watu walalamika mazao yamekwisha, watu wapandisha mabei ili kuweze kumudu maisha, na ilhali watu bilioni 8 peke yake. Mwenyezi Mungu uko tayari kuwalisha watu wote, au bilioni 8 na bilioni nyingine zilizotangulia zote uko tayari nazo Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka ni hesabu kubwa sana hiyo. Na Mwenyezi Mungu asemaje? Asema lao mtakuja kuniombe kila mtu haja yake. Wewe ukifungula open check utaomba pesa ngapi? Bwana, open check ni tia 0 utakazo hapo. Na huku tia namba utakayo, utaka 8, utaka 9, weka 9 huku mwanzo, huku mwisho tia 0, 0 utakazo. Ha? Utatia ngapi? Ha? Hata utatia 0, utatia 9 9 9 9 9 9, hata hizo 0 utatia 9 mpaka mwisho. Ha? Ili kusudi manake hata ile peni pia na shilingi isipotee. Tayib. Lakini kwa Mwenyezi Mungu si chochote hizo. Mwenyezi Mungu si chochote, tieni nyote 0 9 mpaka mwisho. Hakuna atakao kosa kitu. Mtapata nyote. Nyote mtapata. Ikiwa hizo tena 9 9 za maploti, za maikari ya maploti, ikiwa hizo 9 9 ni za ni mamilioni ya senti na mabilioni, mtapata nyote, mtapoa, kila mmoja atapoa zake, na hakuna kitakachopungua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye aliumba huu ulimwengu mzima na ziliomo ndani. Huu ulimwengu mzima umeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila kiliomo ndani. Huu ulimwengu mzima, tukisema ulimwengu mzima, tusiseme ulimwengu mzima, tusione ni dunia yetu ya kilomita 2000 na elfu ngapi ukitembea kwa ndege, ni masafa kuhesabika, wazunguka kwa ndege masaa 10 na ngapi wafika pale ulipotoka. Ni Ulimwengu ambao watu watembea kwa nyaka, lao ingekuwa kuna kipando cha kwenda spidi ya nyaka ya light speed ambayo ni kilomita 300,000 kwa dakika nukta moja, ikafanya pap pap, kitu hakiko hata hakiko hapa ulimwengu wetu, hata hakionekani tena katika ni dunia, hakuna atakayokiona katika hiyo nukta moja. Ndio watu wanavyofanya mahesabu, na hizo hesabu hizo zafanywa kwa mamilioni, hizo thawani na nukta za light speed zafanywa kwa mamilioni, kumaanisha nini? Masafa makubwa sana, ulimwengu ni mkubwa sana, tofauti na hivi tunavyofikiria sisi. Ikiwa fulani ana ploti pala fulani, fulani ana renchi pala fulani, fulani ana magari kadhaa, fulani ana majumba kadhaa, fulani ana wake kadhaa, fulani ana watoto kadhaa, tukaona kwamba ni mtu amefanya, ana jambo kubwa katika hii dunia. Anaza hapa Kenya, anaza Dubai, anaza South Africa, anaza Malaysia, anaza Argentina, kila pahala duniani yeye ana mali yake. Basi onekana wewe huyo haiwezekani, lakini si chochote, ni ulimwengu tu ambao katika ni solar system ni katika vitu vidogo. Ulimwengu, ardhi katika solar system kitu kidogo, huwezi kufananisha na kina Saturn na kina Jupiter na kina jua lenyewe na zingine na zingine na zingine ambazo ziko katika solar system. Tayeb. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa namna hii, kwa nini sisi binadamu tukateseka? Kwa nini sisi binadamu tukahangaika? Kwa nini tukawa twazunguka, twenda huku na kule, twaenda mbio, hatujui pa kuelekea, twapata shida, na ilhali Mwenyezi Mungu yuko? Hii itarudi katika kusahau kwetu kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye haja zetu zote. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haja zetu zote, anazo yeye. Tumesahau sisi, na ule aliyesahau ndiye anayehangaika zaidi, anayesumbuka zaidi, anayekuwa na hofu zaidi, licha ya kwamba pengine utakuta mtu ana mwelekeo mzuri, tukiangalia kama inavyosifika, inavyosemekana, Mayahudi wao wana maisha mazuri, yani watu kidogo wamejipanga tangu wakati wa nyuma huko, ni watu waliofungulikiwa na ulimwengu wakaangalia namna mbalimbali za kudhibiti ulimwengu na kuweza kuutumia kwa maslahi yao, lakini hawana raha, waogopa kukosa. Wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayati, utakuta wao ndio watu wenye pupa zaidi na maisha. Ukiwaambia in kuntum fatamanna al-maut ya ayyuha alladhina hadu in za'amtum annakum awliyaa lillahi min duni nnas fatamannau al-maut. Hawezi nini, wana hamu na yale kile walicho nacho, wanapupa nacho, wana hofu nacho kile walicho nacho. Wala yatamannaunahu abada, wengine wala yatamannauhu abada. Kwa hiyo kuwa na hii ni dunia na kufungulikiwa na dunia sio kwamba ndio nini. Angalia leo hali ya viongozi wetu mathalan, si viongozi wetu sisi peke yetu, viongozi wote wa kisiasa au tuseme wafanyabiashara mbalimbali, ila marahim, isipokuwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwangalia, amempiga tochi, utakuta wote hawana raha na hii dunia, wadhalilika. Utamkuta mtu yeye ni mkubwa, yeye ana kila kitu, lakini siku fulani katika mwaka au baada ya miaka fulani utamkuta mtu adhalilika, apanda kwa tuktuk, apanda Na baiskeli na mahonda, hapana, na hali ni mtu atembea na machopa, time nyingine na helikopta yake azunguka nayo, lakini kuna siku haja kujiweka chini, kujidhalilisha, uko tayari atapanda punda, almuhimu lile lake apate. Nini fikra yake kwamba haja zake ziko katika wale watu atakaye kumuona, atakapomuona amepanda tuktuk, katika wale watu atakao kumuona amepanda punda, katika wale watu atakao kumuona amepanda bodaboda. Ya fikra yake kwamba wale ndio watakao kumsaidia. Utakuta mtu uko tayari kufanya lolote, na hali ni mtu aweza kutembea na magari makubwa makubwa, ama kutembea hata mahelikopta ndani ya town, lakini akadhalilika, akakubali siku nyingine apande kipando chochote ili kusudi lile lengo lake na tamaa yake na haja zake azifikie, huku akiwa amesahau kwamba haja zake ziko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lao tungekuwa ni wenye kumsikiza Mwenyezi Mungu, lao tungekuwa ni wenye kumfuata Mwenyezi Mungu kama walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, akituambia lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulikum, lau matawakkal kwa Mwenyezi Mungu inavyotakikana, mutawakkal kwa Mwenyezi Mungu vile inavyotakikana, kama qala sallallahu alaihi wasallam, basi mungepewa riziki kama anavyorizikiwa nani? Ndege. Mungepata haja zenu kama anavyopata ndege. Taghdu khimasa wa taruhu bitana, kutoka asubuhi matumbo yameambata wakarudi jioni matumbo yamefura. Wamekwenda wamekula huko, hakuna alowapangia, hakuna aloandikia, hakuna wala wao wenyewe hawajapanga, tuna plani fulani, tutaenda kutembea pale fulani, leo huku tusiende. Wazunguka wenyewe, kila pata chumbe waokota, kila pata chumbe waokota, warudi zao. Wajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuwapangia, na Mwenyezi Mungu naye huwapangia akawapa kile alichowapangia. Lakini sisi binadamu sisi tunataka kujipangia wenyewe. Tunaona sisi ni uwerevu na ni kuelekea zaidi iwapo mtu atakwenda ye mwenyewe ajipangie mambo yake. Utakuta mtu uko tayari mpaka kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ana haja. Yeye ana haja, basi uko tayari kumwasi Mwenyezi Mungu. Wewe haja yako kwa Mwenyezi Mungu, usisahau. Usiende kuitafuta kwa mtu mwingine, hiyo tayari makosa. Ikiwa una haja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiende kuitafuta kwa mtu mwingine, hilo ni kosa. Lakini watu wengine huitafuta hiyo haja kwa kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufanya yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mtu atafuta haja zake kule akitaraji kwamba mimi nitapata haja yangu pale ambapo nimeelekea. Utakuta mtu yuko tayari kuua, utakuta mtu yuko tayari kuzini, utakuta mtu tayari kusema urongo, utakuta mtu tayari kudanganya, kufanya ghushi. Almuhimu ile haja yake aifikie. Haamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye funguo za haja zetu zote. Lao tutakuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lao tutamuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kimshindacho, kama hivyo tulivyoelezea kwamba atuelezea Mtume sallam, hata mkamwomba nyote na akampa kila mtu chake, basi hakuna kitakachokupatikana ama hakuna kitakachokutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kama kitone cha maji katika nini? Bahari. Utukue sindano nyembamba utie katika maji, upandishe namna ile, ile sindano itakuwa imepunguza nini katika bahari? Jambo kubwa, imepunguza mandoo, imepunguza imekausha bahari nyingine huko mbele, ndio haipunguzi kitu, hata kuna lita nini, hata kuonekana hicho kitakacho kutwaliwa na hiyo sindano hakitaonekana kama hakuna atakayekutambua kumfanyia hivyo, mpakisha kitu katika ile sindano. Iko ndicho Sio kwamba ni hakika ya kiasi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hana kiasi, walillahi mathalul a'la. Hatuwezi kunena kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ukimnyang'anya mali yake, mkimwenda mkimwomba nyote mkamnyang'anya, basi Mwenyezi Mungu kitapungua kitu katika hazina yake, hata kama ni 0.0.0.0.0.0.1. Hakuna kitakachopungua katika ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi ndio tunamhitaji Mwenyezi Mungu. Tuangalie mifano kama hiyo alituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lao tutatawakal kwa Mwenyezi Mungu inavyostahiki, basi tutalishwa, tutavishwa, tutatengezewa mambo yetu na tutakuwa hakuna shida yoyote itakayotupata na akili zetu zitatulia, tofauti na hivi sasa tunavyokwenda mbio na akili hazitui na dhiki na mafikra mingi. Usiku ukifika, umefikia wapi? Huna ulichokifanya jamaa. Kweli pengine leo alhamdulillah umekwenda mbio, alhamdulillah dili la leo nzuri, nimekwenda mbio, nimetia dili ya milioni 2 faida yangu katika business yangu niliyoipanga. Sawa, milioni 2 si kitu si kibaya yani, lakini je, na zile mbio uliokwenda na zile hamu uliokwenda na zile ndia ulizopita mpaka kufikia katika natija hiyo, umekwenda mbio kiasi gani? Bila shaka itakuwa ni nyingi sana, utakuwa umehatarisha kwa sampuli nyingi sana, si urongo, si kutupa mali yako, kutia mali kizani, si yani, utakuwa umefanya mambo mazito mazito mpaka hamu ilikuwa ikushishie, mpaka zikafunguka kwamba bwana, alhamdulillah, dili lako limeingiana na umefaulu, umepata pesa kadhaa katika zile mbio zako. Utakuwa uko tayari kurukaruka na kufurahi kwamba mimi nilikuwa wasiwasi umenipata, hamu inishishie kwamba sijui lile mbio zangu na ile riski zangu niliyotukua zitanifikisha wapi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna hamu, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alitoka siku hiyo sallallahu alayhi wasallam, wendemene na Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, wenda ngamia wao huku Maka, akikimbia Maka, na huku Maka watu wakiwatafuta wakiwafuata. Mtume atoka kama mkimbizi sallallahu alaihi wasallam, atoka kwa kujificha ficha, atoka kwa kuogopa, haogopi kwamba nafsi yake itauawa, si hilo alilokuwa akiliogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara akutwa na bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Suraka bin Malik, amwambia nisubiri. Baada ya mitihani mingi iliyompata Suraka na mtume huku ukimbia, amwambia Mtume, nisubiri sasa, mimi sikutaki tena kwa shari. Maanake kama tunavyojua Suraka alikuwa mtaka mtume kwa shari, ataka kumuua apeleke kwa mushirikina wa Maka. Akamwambia sikutaki tena kwa shari, nisubiri. Mtume ukimbia, mtume aogopa, mtume amefukuzwa, mtume uko yeye na Abubakar peke yake, hana jeshi lake, hana mambo ya fahari wala mambo makubwa, wala hajajua enda pahala, enda mji ndio mara kwanza kwenda. Amwambia baada ya kukutana na Suraka, msubiri Suraka, Suraka akija pale karibu, akamwambia bwana, wewe waonaje siku itakapo kuvishwa kikuku cha mfalme wa Kisra wa Kaisar, utakapokuvishwa kikuku cha mfalme Shika mfalume wa Rumu tumnyang'anye kikuku ni visho mimi Suraka. Kama ni mtu asingeona ile ya kuonyesha kwamba mtume ni mkweli, Saidina Suraka asingekuwa mwenye kuamini, angeona huyu mtume pengine ni mitihani hii, lakini akaamini na mtume azungumza kitu bikulli thiqa, kwa kujiamini kote alikuwa nako Mtume swalla salam kwamba hili siku itatokea. Mnganiona mimi leo nakimbia, mnganiona mimi leo nateseka, lakini najua mimi haja zangu ziko kwa nani? Haja zangu ziko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe pia ukitaka Suraka, usitake ngamia mia kupitia kumwasi Mwenyezi Mungu kutaka kwako. Tafuta pahali pa kisawasawa, utapata kitu unachokitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nyingine ajiwa na masahaba, ya Rasulullah, mata nasrullah, tutanusurika lini sisi? Mbona mitihani haimaliziki? Mbona kila siku shida hizi na zile? Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia bikulli thiqa, kwa kula kujiamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nyinyi ni basi tumefanya haraka, lakini mtakuja kuona huu Uislamu utakavyokutangaa, mtaona namna mambo yenu yatakavyokuwa mazuri. Akamwambia, mimi siwachelei ufukara, mimi nachelea utajiri. Yani katika moja katika mahitaji ya nini ya mwanadamu ni utajiri, ni uwezo. Huo uwezo ambao nyinyi mwafikiria pengine mkiupata utawasaidia, ndio ambao mimi naogopa kwamba mkiupata utawaharibia. Kwa hiyo hakuna kitu kama kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumtoshelezea. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ushapata pahala pazuri pa kutegemea, ndio ushapata pahala pazuri pa kupata matalaba yako. Bushra lana ma'shara alislami inna lana min alinayati ruknan ghaira munhadimi, tuna bishara kubwa sisi Waislamu kwamba tuangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twachungwa chungwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuna nguzo yenye nguvu isiyovutika. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mambo yote. Ikiwa wewe una mipango yako, una fikra zako, una watu wako wafikiria kwamba waweza kukusaidia, patana nao hao wote, mwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mweke Mwenyezi Mungu mbele. Naam, hatuwezi kuishi duniani bila kuhitajiana. Huwezi ukasema kwamba mimi bana nina uwezo wa kufungua duka, lakini nitaketi nimuuzie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duka langu. Tunafahamiana, hiyo haiwezekani bila shaka. Mwenyezi Mungu ametufundisha na biashara pia, halallahu al-bai'a wa harrama riba, biashara iko. Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi. Yote katika haji, mkimaliza haji pia huko huko kwenye haji, fa idha afadtum la junaha alaikum. Almuhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mkimaliza mambo ya haji mweza mkaangalia na biashara, haina shida. Msiende tu kwa lengo la moja la biashara, lakini ikiwa mtakwenda mkipata fursa za kufanya biashara, hata kama ni Maka, fanyeni biashara, haina shida. Sasa biashara utanena kwamba huwezi hutomhitajia mtu katika biashara. Umefungua biashara kisha hutohitajia mtu, bila shaka utahitajia mtu. Tumeelewana eh? Wataka shababu, wataka kuoa, utasema mimi bwana, mimi wangu ni Mwenyezi Mungu, sitohitajia mke. Takuwa hivyo ah? Mwaenda wewe mwanafunzi unataka kusoma, mimi yangu ni elimu, sitohitajia mwalimu, lakini nitamhitajia Mwenyezi Mungu atanipa elimu hivi sasa, atanishushia elimu hivi sasa juu kwa juu. Hapana, mambo hayawi namna hiyo.
Mwenyezi Mungu ameumba asbabu katika kila jambo, ametumbia namna ya kuweza sisi kufanya ili kusudi tuweze kufaulu na kuweza kufikia yale malengo yetu ya kutegemeana sisi kwa sisi. Yaani ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu, sunnatullahi, hiyo ni sunna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotumbia, ni kwamba lazima sisi binadamu tuhitajiane sisi kwa sisi, liyatakhidha ba'dakum ba'dan sukhriya, sote tutahitajiana. Tajiri amuhitajia maskini na maskini amuhitajia tajiri. Hakuna tajiri ambaye atasema mimi kazini kwangu sitoweka maskini, na nataka kufagilia na nataka kukubebea magunia, sio? Lau watu ambao kazini kwako wote wewe ni level watu ambao wana madigrii na kazi kubwa kubwa, na nataka kuwapikia chai kisha saa 4, lazima upate mtu ambaye ni duni, ambao kidogo shahada yake iko chini, ambao aweza kuinama akashika upeo na fagio akafagia, ambao aweza kushika mlango akafunga akifungua, kupisha mabosi wapite na magari yao. Hilo lazima liweko. Kwa hivyo hakuna tajiri ambaye lao maskini wote watagoma, na nataka kununua Royco Cube za shilingi 10, na nataka kununua kadi za Safaricom za shilingi 10. Maskini amegoma, hataki kufanya, hataki kunini. Basi watakuja wote wale wenye credit, makampuni makubwa makubwa ya simu yatakuja kuwalilia hapa, ya waombe ya warai. Na watu watasema sisi hatutaki tena kutia wale maskini wa shilingi 10 10 hakuna tena. Sasa sema kwamba sisi hatutii tena kabisa, wawezao kutia shilingi 50 kwenda juu watie, sisi watu wa shilingi 10 10 hatutii tena. Wagome tu wale watu kutia shilingi 10 10, waseme sisi hatutii tena, hatutumii tena simu kabisa. Uangalie kama watu hawatoshuka mitaani kutafuta watu wanunue credit hata kwa shilingi 5 5. Credit ya shilingi 50 itauzwa kwa shilingi 5 siku hiyo, kwa sababu watu hitajia. Shida ni sisi wenyewe hatujui tuhitajia nani, tumhitajia nani. Lao tunajua mwenye kumhitajia ni nani, tunamhitajia ni nani, basi tuna nguvu kubwa sana. Maisha magumu, hali nzito, usalama umekosekana, dhiki za kila sampuli, uaminifu hakuna, mambo mingi ambazo afia zimepotea. Tuna makero mingi ambayo yatukea, yatusumbua, yatubabaisha. Lakini je, tuna nia ya kuzitatua hizi? Ukisema kwamba alhamdulillah sisi tuna gavana mzuri, gavana mzuri tunaye, kiongozi wetu ni mzuri, sijui tajiri wetu ana imani, sijui, hapo umefeli. Isipokuwa ukimtegemeza mtu huyo unayemfikiria kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea kiongozi mzuri, hapo umefaulu, kama alivyomleta nani? Saidina Yusuf alayhi salam, kama alivyomleta nani? Saidina Umar ibn Abdul Aziz radhiallahu anhu wa ardhahu, na wengine na makhalifa wengine na viongozi wengine ambao pengine mpaka katika zama hizi wako watu wa kupigia mifano kwamba hawa ni viongozi wema. Ikiwa utaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliwaleta wale, basi tutamwomba Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao, watusaidie na kwengine, hapo utakuwa umefaulu. Lakini ukisema kwamba sisi bwana, mvua nyeshi, mheshimiwa fanya jambo, fanya nini hiyo, ama mvua imezidi, mheshimiwa ndio mwenye kushusha mvua na kuzuia mvua. Mbona ni hatari hapo? Mwombe Mwenyezi Mungu tu, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma hawalaina wala alaina, kukauke barabara watu wapate kutumia. Mfano kumekauka chaka, ndio Mtume ametufundisha namna ya kufanya nini, kuondosha chaka. Twende kwa Mwenyezi Mungu, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina waj'al lakum jannati waj'al lakum anhara. Lakini sisi tuko wapi? Tuko katika Hiyo ingine, malakum la tarjuna lillahi waqara, muna nini nyinyi eh? Mbona hamutaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mbona hamumuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu mwenyewe ataka kuombwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atakaye haswa, bwana, mimi niko tayari nataka kuombwa, mimi husikia raha nikiombwa. Si kwamba hajui kwamba sisi tunahitaji, asingekupa pumzi. Ulianza lini kumwomba Mwenyezi Mungu akaanza kukupa pumzi? Ulianza lini kumwomba Mwenyezi Mungu akupe namna kuona? Uliomba lini Mwenyezi Mungu akupe namna kusikia? Jamaa, hakuna hata mmoja katika sisi ambaye kuna siku alikuwa akiomba kwamba ya Rabbi, nataka na mashikio pia niakie nipate kusikia. Ya Rabbi, nipatie na namna ya kuvuta pumzi mzuri. Hakuna aliomba. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bidaia amekuumba, amekupa na pahala pa kuvutia pumzi, amekuumba, amekupa na pahala vitu vikiingia ndani ya mwili vipate kufanya nini? Kwenda, visijazane hapo ndani ya mwili wako na matumbo yako, ingekuwa shida. Lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna hata mmoja katika sisi alisema Rabbi, nipende chakula, nipende kula, kisha baada ya kwenda kula kile chakula kitafute njia kipotee. Kuna aliomba mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mwanzo. Kwa nini yale ambayo tumeshakuyajua, zile haja ambazo tumezininiwa, kwani tusiende tusirudi kwake yule yule ambaye alitupa Subhanahu wa Ta'ala? Yeye tangu alipoamua kukupa mwanzo, kwa nini ashindwe kukupa baadaye? Kile alichokupa mwanzo ni kitu gani umuhimu wake kulingana na hizi za baadaye? Hebu sasa wewe ataka uchangikiwe katika biashara yako, ulikuwa ukitia shilingi 30,000 kwa mwezi katika biashara yako, sasa ataka Mwenyezi Mungu akufungulia angalau 70,000. 70,000 utakazokuzitia na zile na ile ninio ili neema ya shikio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, bora ni bila shaka ni sikio. Ukikosa kusikia utatoa 70,000 dakika hiyo hiyo tu, leo na kesho hapa. Ukipata tatizo katika masikio yako utatoka na shilingi 70,000 zipeleke hospitali dakika hiyo hiyo, si za mwezi wa kwanza, si za mwezi wa pili, wapate pale pale. Ukiambiwa utoe licha 70,000 hata 200,000 utaambiwa utatoa, utaambiwa utoe na utatoa, bora uwe nazo tu. Kwa hiyo ile neema ulionayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa sana. Usimuonee ubakhili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuomba. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud alikuwa akinena, mimi nikipungukiwa na munyu chumvi, basi nitamnyoshea mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe na mimi chumvi. Chumvi bei gani? Shilingi 5. Chupa shilingi 5 ile mtu ana hata anaweza kupigia tu jirani yake, hebu patie mtoto chumvi, aniletee na mimi kitu kidogo. Lakini utaona Mwenyezi Mungu basi msumbue Mwenyezi Mungu na mambo yake, kula yaumin huwa fi sha'n, katika mambo makubwa makubwa huko Palestina, huko Maka, huko wapi Filipino, huko na haraka zao huko katika upeleka juu huko kiliregesha huku, fanya mambo makubwa makubwa. Mimi mwambie Rabbi, nipe na mimi chumvi basi salati. Mwenyezi Mungu ana kazi ya kufanya. Hakuna mtu atakayekupatia hiyo chumvi zaidi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matoni mwetu, tumweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haja zetu, tumweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila tuyatakayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakuwa ni atakuwa kwetu sisi, atakuwa ndio mwenye mategemeo yetu yafaayo. Tuangalieni mfano mwepesi wa ndugu zetu wa Falastini, mbali na kwamba tutaona kwamba yanawapata ni makubwa sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa thabati, amewapa moyo, amewapa nguvu, Wale wapijao na ikawa wale wataathirika. Naam, tofauti baina ya mapijo haya ya huku na ya huku, lakini ya wale kule yana utungu zaidi kuliko haya, kwa sababu tukiangalia tu kwa kipimo, mtu aje akurushie bomu juu ya nyumba yako likuanguke kwa juu, haionyeshi kwamba ni ushujaa. Lakini mtu aje akudengue kifaru chako namna hii mbele ya uso, ni maneno mengine tofauti. Yote ni nguvu kwamba wametawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mifano ni mingi, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wametawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabiina ridwanullahi ta'ala alayhim wametawakal kwa Mwenyezi Mungu, na wanazuoni na watu wema vingi sana. Mtu huja akaketi akafikiria, mimi nitaanza wapi, nitakoma wapi? Mtume swalla salama alipokuwa akienda ghari Hira alikuwa akifikiria, mimi nitaanza wapi, nitakoma wapi? Huu ni ulimwengu sivyo, hapa nilipo mimi sipo patakanapo niende napo, lakini sasa nianze wapi? Ibidi atoke mji kabisa, aende zake ghari Hira, akapotea huko ili kusudi kama siwezi kubadilisha na kurekebisha, angalau kuna mtu atakaye kunisikiza mimi. Hivyo hivyo wanazuoni wetu kina Habib Saleh bin Alwi kule Lamu, kwa kuna sehemu kuna mlima waitwa mlima Shoo, sehemu kando, kwa wakati wono ni nje ya mji, sehemu ambapo hakuna, wakati wake alikuwa hakuna mji, akienda akiketi kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiketi. Lakini angalia athari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kwamba alikuwa ameshindwa, lakini hakukubali kwamba ameshindwa, akaenda pahala ili apate faragha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wanazuoni wetu kina Habib Saleh ni hivyo hivyo, walikuwa waona mambo magumu, lakini hawakubali kwamba mambo ni magumu, kwa madamu tuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhanuka bithnani thalithuhuma Allah. Sina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amwambia Sayyidina Abubakar, usijali, sisi wawili kweli, lakini watatu wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimtaka Mwenyezi Mungu katika dhiki atatufungulia, tukimtaka Mwenyezi Mungu katika mali atatupatia, tukimtaka Mwenyezi Mungu katika mambo ya starehe atatusaidishia, tukimtaka Mwenyezi Mungu katika kila tunalohitajia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutamwona yuko mbele yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa afu minkum. Shukran. Adhan. Tuone kama kuna swali lolote.
Wakati kuna kumwomba Mwenyezi Mungu sababu Mtume sallam ile anasema fa idha sta'anta fasta'in billah, fa idha sta'anta, kumbe kuna ile kuomba ukajibiwa kwa haraka. Mfano wa ule Ali wakati wa Nabii Allah Suleiman kuuliza kile kitu cha Balkis ama hapana Balkis,
Naam.
kuna zingine hucheleweshwa hikma yake Mwenyezi Mungu. Ni kama ile kuomba kwa haraka sasa hivi kwamba kiasi kikubwa na kufungua kitu cha
Naam.
na sampuli ya kuomba ambayo inakuwa ni haraka zaidi.
Tayeb. Swali nzuri. Swali nasema kwamba kuna kuomba, mara nyingine ukiomba ukajibiwa haraka haraka, au watu fulani ukiomba ukajibiwa haraka haraka, na mara nyingine ukiomba ikawa majibu yatachelewa. Je, kuna namna ya kuomba ili ujibiwe haraka na kuna namna ya kuomba ndio ikawa mtu hajachelewa? Na bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahadi yake ni kwamba mkiniomba nitawajibu, mkiniomba nitawajibu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kusahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alimu sarair, alimu sirri wa akhfa. Mwenyezi Mungu ayua ya ndani ya moyo wako. Je, waomba kwamba waomba ama waomba tu na wewe, watu waomba na wewe waomba? Mara nyingi utakuta sisi tuenda katika dua, Tukaenda katika vikao mbalimbali siku za Ramadhani, katika tarawehe, mpaka popote nasikia ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Lakini si sharti ufikirie kwamba waomba, sio mujaradi wa kwamba waomba tu waitikia yale yaliyoomba unayo. Wajalna ya Rabbi fil hisni alhasini min jamii albalaya, uelewe maana yake nini. Wa fil kharzi almakini min aldhunubi wal khataya, uelewe maana yake nini. Waadimna fil amal bi taatika wa sidqi fi khidmatika qaimina, wa idha tawaffaitana fatawaffana muslimina mu'minina. Ya rabbana atarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna. Siko ni nyimbo tu ile sisi tuimba ya rabbana atarafna bi annana asrafna wa anna mpaka mwisho. Ni kama nyimbo tu tukitolewa madrasa ambao tukiomba basi ishakwisha. Na ni kheri, ni bora kuliko yule ambaye haimbi. Yule ambaye haimba ile nyimbo hata kama haielewi ni bora kuliko yule ambaye haimbi. Lakini ukiimba na ukaielewa, ndipo pale kwa Mwenyezi Mungu ajua kwamba huyu aomba sasa. Lakini wewe aimba ni kwa ajili tu ni nidhamu ya madrasa ama ni nidhamu ya msikitini, watu wakitoa radi huno, wakati huno wakitoa radi za Idi, basi tutaitikia na sisi muradi ama dua bila kufikiria kwamba waomba. Hiyo moja. Sharti uwe na ukweli, wajua ufanya nini na uone ukweli wataka kile kitu. Fad'uni, niombeni. Falia taje wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani fal yu'min falyastajibu li wa liyu'minu bi. Pili ni hiyo falyastajibu li, wanisikize wewe unayeomba na Mwenyezi Mungu ana yake atakao kwako. Wewe unataka mambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, Mwenyezi Mungu ayatakaye kwako ayapata? Yeye amekupa kabla hujamuomba, na yale je atakao yeye ambayo hayamfaidishi chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi kursi hiyo hiyo atuambia lao watu wote watakuwa watu wazuri, majini na wanadamu watakuwa watu wazuri, hamuniongezei chochote. Na lao watu wote majini na binadamu watakuwa wabaya, hamunipunguzi chochote. Lakini ataka nyinyi mumwabudu. Je, mumwabudu vile atakavyo, ndio mkimuomba naye awasikize vile mtakavyo. Lingine bila shaka ikiwa haya mawili yamekuwa ni nafasi nzuri kwanza kukubaliwa dua. Lingine ni hali maalumu za mtu zina anavyokuwa ndio anapokewa dua yake. Time yote mtu anaweza kuketi kufikiria kwamba mimi nahitaji, ya Rabbi nitengezee jambo fulani, lakini basi tu kupita barabarani atembea spidi zake na nini, ya Rabbi, hebu niangalia mimi ona gari nzuri pale, ya Rabbi nitengezee mimi mpango nipate gari kama ile, ama ona nyumba nzuri, ya Rabbi nipate kama ile. Au umekumbuka dhiki zako za nyumbani au kama za mipango yako mingine, ya Rabbi mfungulie na mimi. Yaani wewe ni dua tu imekutoka katika akili yako, umeamua kuomba, lakini hata uko na spidi zako nyingine kuikalia kwamba unataka kuiomba ile dua, hujaelekea kibla, hujatawadhi, hujanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka haikosi kitu. Na pengine wakati ule unapoitoa kwa nini ni dhiki zimekupata barabarani, limekutoka tu ile neno kwa zile dhiki zake na ile hamu yako ile jambo, pia laweza likawa sababu ya kukubaliwa. Lakini ukiwa umekaa katika kikao maalum, wamuomba Mwenyezi Mungu katika hali ya kupendeza, umetawadhi, umeshaswali swala zako za faradhi, pengine ama swala za sunna usiku wakati maalumu, tumefahamiana. Katika ule bila shaka ni sababu nyingine ya kuongeza ile dua ipate kupata push na kutakabaliwa haraka. Nyingine ni nyakati kama tulivyotangulia kugusia, kwamba nyakati maalumu ni nyakati za kukubaliwa saa dua, kama wakati huu ambao tunaketi hapa msikitini sisi, na Mwenyezi Mungu atatutakabalia kikao chetu hiki baina al-maghrib wal isha, wengine wanena yafalu Allahu ma yasha, ni pahala wakati ambao kabuli yaingia sana wakati kama hunu, ni wakati wa kupatilizwa. Kadhalika wakati wa kabla alfajiri, Dua yako. Tayeb, umesha kutekeleza yote hayo, umemwomba Mwenyezi Mungu vile inavyotakikana, lakini Mwenyezi Mungu bado ukali na wewe. Tutarudi pale pale kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakinakum tastajilun, mfanye haraka, wekeni akiba kidogo, matieni, mkopesheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna siku litakuja kukufaa. Kile unachokiomba leo Mwenyezi Mungu hakukupa leo, kuna kheri yake bila shaka, kuna hikma ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukupa leo, ajua yeye kwa nini asikupe leo. Ni mkopo leo umemkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikuye atakuja kukwambia bwana, wakumbuka siku fulani uliniomba kitu fulani, leo umekuwa na haja nacho zaidi, leo umekihitajia zaidi, hicho nitakupa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kukunyima kitu kukupa kwa haraka, akakupangia wakati ambao ni munasibu zaidi, ama aweza kukunyima kitu kabisa wakati akiona kwamba kile kitu hakifanya nini, hakitokufaa. Lakini hii ni akiba kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu akikuachalia kitu kabisa, kwa wewe mimi kwa ya Rabbi, basi kila kikuomba jambo hili haliwi tu haliwi tu haliwi tu, usione kwamba Mwenyezi Mungu amekutupa au amekusahau. Ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni akiba kubwa zaidi, kwa sababu akikukosesha hapa duniani ni akiba ya akhira. Utapata akhira. Kwanza utapata thawabu za kuomba, pili utapata thawabu za subra, tatu utapata thawabu za rajaa, nne utapata thawabu za amal fillahi subhanahu wa ta'ala, tano utapata thawabu za husnul dhanni fillahi subhanahu wa ta'ala. Mambo mingi ambayo lao utakuwa utatengeza na ridha na qadha ilahi subhanahu wa ta'ala. Zote hizo ni vitu lao utaketi tuseme kwamba ya Rabbi, mimi huyanikubalia dua yangu, nataraji basi kama sitapata hapa basi nisikose peponi. Basi tutakuja kupata mambo makubwa makubwa kesho akhira. Mwenyezi Mungu atatujalia tuweze tuwe ni wenye kumwomba sana na tuwe na itqani na sidqi na ukweli na ikhlas wakati tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe na subra tukicheleweshwa kupata tutakayo, na tuwe na shukrani tukiyapata, tukitekelezea yale tuyatakayo na tuyapendayo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina